Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ndugu zangu, Mungu wetu amejifunua kwetu kwa njia ya ulimwengu alioumba, kwa njia ya dhamiri ya kila mmoja wetu, kwa njia ya maandiko na mapokeo matakatifu, lakini pia kwa njia ya mwanaye aliye ufunuo mkamilifu na wa mwisho. Tunaendelea kusikia simulizi la uumbaji ambapo Mwenyezi Mungu baada ya kuumba vitu vingine vyote alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 8 anatafakari ukuu wa Mungu katika kazi yake yote ya uumbaji. Anashangazwa na nafasi aliyopewa mwanadamu. Anamwambia Mwenyezi Mungu, umemfanya binadamu mdogo punde kuliko Mungu, umemvisha taji la utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vyote chini ya miguu yake. Tuone utukufu wa Mungu katika uumbaji, tutambue uwepo wake, tutambue nafasi yetu, tutambue hadhi yetu, tutambue cheo chetu, kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na tumwabudu Bwana katika roho na kweli, kwa sifa na utukufu wa jina lake. Nia za misa: kumwombea huruma ya Mungu, rehema na msamaha baba yake kwa yote aliyoyatenda. Mwenyezi Mungu amrehemu na kumpokea. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea Restituta James, Mwenyezi Mungu amjalie neema zote anazohitaji. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea uponyaji mzee Peter Ndee katika ugonjwa unaomsumbua. Imeombwa na mtoto wake. Kumwombea Hope Msita, Mungu amponye na magonjwa yanayomsumbua. Kuwaombea marehemu Nelson Venance Mabeo, Lucy Anthony na marehemu wote wa ukoo wa Ndarija, Nguluma Manga na Mabeo. Imeombwa na familia ya Mabeo. John James Ngadaya, James Ngadaya, Joseph Japanga na marehemu wote wa ukoo wa Ngadaya na Japanga. Imeombwa na familia yao. Balozi Pius Mwandu. Imeombwa na Hangaya. Audax Mulokozi na Oscar Sabinian. Imeombwa na mtoto wao. Felicia Ngatuni, Anselm Lianda, Maria Lianda na Karoli Dickson. Imeombwa na familia yao. Raha ya milele uwape, ee Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita
Zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi zake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi la lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilizoumbwa. Neno la Bwana. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Wewe Mungu Bwana wetu,
Jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni.
Ilivyoandikwa na Marko. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ni korbani, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho, kuwa basi. Wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyopokeana. Tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema kukushukuru, pia ni haki kukutukuza, ee Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa ndiwe peke yako Mungu mwenye uhai na wa kweli, uliye kabla ya nyakati zote na kudumu milele, unayeishi katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Wewe uliye peke yako mwema na chemchemi ya uzima, umeviumba vitu vyote ili kuvijaza baraka zako, kukuvifurahisha kwa mng'ao wa nuru yako. Kwa hiyo makundi yasiyohesabika ya malaika wanasimama mbele yako na kukutumikia mchana na usiku, na wakiukazia macho utukufu wa uso wako wanakutukuza bila mwisho. Nasi pia pamoja nao na kwa sauti zetu, pia viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, tunalisifu kwa shangwe jina lako tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Tunakusifu ee Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa u mkuu na kazi zako zote umezifanya kwa hekima na upendo. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na kumkabidhi kuutunza ulimwengu wote, ili anapokutumikia wewe peke yako uliyemuumba, vitawale viumbe vyote. Naye alipoupoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika utawala wa mauti. Maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii ukawafundisha kutazamia wokovu. Na hivi, ee Baba uliye mtakatifu, jinsi hii uliupenda ulimwengu, hata ulipowadia utimilifu wa nyakati, ukamtuma kwetu mwanao wa pekee awe Mwokozi. Yeye alifanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitwaa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na wenye huzuni furaha. Ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi, alijitoa mwenyewe afe, naye alipofufuka kutoka wafu, akaangamiza mauti na kuleta uzima upya. Na kusudi tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, ee Baba, awe malimbuko kwa waamini, ili aitimize kazi yake mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba huyo Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu alilotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofika saa ya kutukuzwa nawe, ee Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo akatwaa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki Lote na watu wote wenye kukutafuta kwa moyo mnyofu. Wakumbuke pia wale waliofariki dunia katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. E Baba uliye mtakatifu, tujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume na watakatifu wako, na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote vikiisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naye ishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Nanyi.
Na awe rohoni.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Muwe na siku njema.
Asante na kwako pia. In fide et veritate, in te Domine spero, in fide. In te Domine spero, in fide et veritate, in te Domine spero, in fide. Kwa imani na matumaini, in fide. Kwa imani na matumaini, in